Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini nipo na mwenzangu hapa Emmanuel Chazi. Tunakuja kukujuza vile vichwa vya habari vyote ambavyo vimejiri katika magazeti siku hii ya leo. Na tukianzia Emmanuel, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuwaapisha viongozi ambao aliwateua kuanzia tarehe 19 Juni mwaka 2020, mwakiwa mmoja wapo ni mkuu wa mkoa wa Arusha, na aliweza kuzungumza mambo mengi sana.
Moja wapo ya mambo ambayo aliweza kuzungumza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, aliweza kuwaasa vijana kuridhika na nafasi wanazozipata kwa sababu vijana wengi hawaridhiki na zile nafasi.
Naam.
Lakini pia akaweza kuwakumbusha kuwa kwamba kilichomuumiza zaidi juu ya viongozi wale ambao aliwatoa, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, alikuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Maulid Madeni, pamoja na Gabriel Daqarro ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini.
Mrisho Gambo.
Alisema kila mmoja alitaka awe juu ya mwenzake, kwa maana hakuna mmoja ambaye alikubali kuwa chini ya mwenzake. Sasa kila mmoja anataka kujipa madaraka, kujionekana kwamba yeye ndio yupo juu.
Yuko juu.
Sasa hadi mkuu wa wilaya unataka kuwa juu ya mkuu wa mkoa, kitu ambacho nafikiri hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Nafikiri wakati mwingine unajua ni kuwa na kiongozi kijana ambaye yuko juu halafu ni kijana.
Naam.
Nafikiri sababu kubwa ni wote wale Daqarro pamoja na Mrisho Gambo wote ni vijana.
Gambo.
Sasa kila mmoja anaweza kujikuta yupo juu ya mwenzake kutokana na karia ambayo mwenzake anakuwa nayo.
Naam. Tumtazame Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alivyoweza kuzungumza mara baada ya viongozi hao kuapishwa, akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha.
Lakini niwapongeze wakuu wa wilaya watatu, ndugu Kenan, ndugu Bakari, ndugu Barere, na niwapongeze wakurugenzi wawili ambao ni wa Kaliua pamoja na Arusha, ndugu Pima na yule ndugu jina lake gumu zaidi analifahamu Jafo kwa sababu alikuwa anafanya ofisini kwake. Kaeni tu. Nawapongeza kwa sababu mmepata majukumu mapya, lakini niseme kwa ufupi sana, nendeni mkazingatie viapo vyenu. Mmeapa viapo vya maadili na viapo vingine mlivyofanya hapa, mkavizingatie. Mimi saa nyingine nasikitikaga sana unapowaona watu uliowaapisha na kuwateua na kuwaamini kwa niaba ya Watanzania, wanapoenda kule hawafanyi kadiri ya viapo walivyo navyo. Mtakumbuka hivi karibuni Arusha ilibidi nitengue uteuzi wa wote niliokuwa nimewateua kuanzia RC, mkurugenzi wa mji pamoja na DC. Ni kwa sababu katika kipindi karibu miaka miwili walikuwa wanagombana tu, kila mmoja ni bosi, kila mmoja anatengeneza mizengo ya mwenzake. Sikufurahishwa. Walifanya kazi zao, lakini waliniudhi wao kutokushirikiana na kufanya yale ambayo nimewaagiza. Sasa nimewateua ninyi, sitaki akajitokeze hizo.
Naam, huyo ni Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama ambavyo aliweza kuzungumza hapo jana wakati akiwaapisha viongozi hao ambao amewateua hivi karibuni. Na sasa moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari yake kubwa lenyewe limeandika JPM awapasha wateule wa roho wa madaraka, habari katika ukurasa wa pili. Lakini mawaziri wachangamkia nafasi ya urais Zanzibar, habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Lakini Tanzania kupanua tiba mtandao nchi 4 Afrika, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. EAC yapata mwarobaini mzozo wa malori mipakani, habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Kwako Fadhili Komba.
Naam, na mimi nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika Rais awaonya wateule kukimbilia ubunge, ACT Wazalendo wafungua pazia wanaotaka uraisi, ubunge na udiwani. Imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa 3. Lakini kuna habari hapa, vigogo zaidi wajitosa uraisi Zanzibar, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Kunako katika gazeti la Nipashe, Emmanuel Charles.
Asante sana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa limeandika uteuzi wa gombea ubunge CCM moto, JPM waonya wateule wanaosaka uwaziri, sema kuongoza kura za maoni sio kupita, anika sababu za kuwatumbua kina Gambo. Habari katika ukurasa wa pili. Mawaziri watatu wataka kumrithi Shein, habari hiyo katika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini ACT yapuliza kipenga cha uraisi, habari hiyo katika gazeti la Nipashe. Nafuu ya korona yarejesha huduma za kanisa Katoliki, ni ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Naam, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika JPM afichua GAMBO sikio la kufa, uraisi Zanzibar wavunja rekodi, wagombea wafikia 23, Mohamed Abudi Masauni wajitosa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Kuna habari nyingine hapa imeandika ACT Wazalendo kutangaza wagombea Agosti mosi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na moja kwa moja Emmanuel Chazi katika gazeti la Majira.
Naam, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari yake kubwa limeanza kwa kuandika Magufuli ataja siri kung'olewa RC Gambo, ni pamoja na wenzake wawili RPC Shana, kamanda TAKUKURU waponea chupuchupu, wataka viongozi kuridhika na nafasi wanazopewa kuongoza, lakini ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini waziri Masauni ajitosa Zanzibar, wagombea Afrika 23, ni ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kuandikwa miradi ya barabara madaraja hakuna kusimama, milioni 700 kujenga shule ya sekondari Ruangwa, watatu washikiliwa kwa tuhuma za mauaji, habari katika gazeti la Majira. Lakini uongozi Yanga wawajia juu mashabiki, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Fadhili Komba.
Naam, nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika JPM awatolea uvivu wateule wenye tamaa, madirisha chini ya kiwango ya mponza mkandarasi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Maaskofu wapongeza serikali vita ya corona, lakini wanaowania kumrithi Shein CCM wafikia 23, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima.
Kunako katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu limeanza kwa kuandika JPM wakata maini wateule wasaka ubunge, asema atakata majina yao kutegemea atakavyoamka. Ni habari katika ukurasa wa 4. Chadema ng'ombe atachinjwa alivyolala, asema hakuna kujitoa kwenye uchaguzi mkuu. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. ACT Wazalendo kufunga pazia la urais Julai, lakini milioni 700 kujenga sekondari Ruangwa, habari ambayo imeshika kasi kidogo katika magazeti ambayo imetufikia. Lakini Waziri Mwakyembe akazia mapro kupungua vipi ero, habari katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Anthony Komu amwagiwa upupu, habari katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa 36. Likizo ya COVID-19 yaongeza ukatili, habari katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Hivyo ndivyo limeweza kuandika gazeti ya Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini tumalize na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa limeweza kuandika Kotei anakuja, Yanga Sports Club yaweka milioni 80, Simba wao wanacheka. Ni habari hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Sikia masharti ya Demu wa Dilunga. Masharti gani hayo? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Lakini Zahera amuuza Moringa, amemuuzaje? Ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini aibu refa ala kichapo Mlale, lakini dabi za FDL weekend balaa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti.
Hivyo ndivyo ambavyo tunakuja kukamilisha katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi Fadhili Komba, lakini nilikuwa na mwenzangu hapa Emmanuel Chazi. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo tunakusogezea kila dakika ndani ya masaa 24.
Naam, lakini kikubwa usiache kusubscribe UhondoTV ili kuwa karibu nasi, lakini unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la @UhondoTV. Unakuwa umetupata vyema. Lakini mimi binafsi EmmanuelChazi.tz Instagram, Emmanuel Chazi TZ Facebook pamoja na Twitter @EmmanuelChazi TZ. Fadhili Komba.
Mimi naitwa Fadhili_Fadri, ukinifollow kuna vitu vingi sana utaweza kuvipata na vitaweza kubadilisha maisha yako kuanzia leo.
Goodbye.